Ikizidishwa na ukame kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, udongo wa mchanga katika eneo hili, kama ilivyo katika maeneo yenye ukame na yale ya nusu ukame, imefanya kuwa vigumu sana kuzalisha mazao mengi. Hata hivyo basi, teknolojia hii mpya ya kuhifadhi maji iliyotengenezwa Marekani inawapa wakulima hawa matumaini mapya. Alvin Smucker ni profesa wa biophysics ya udongo katika chuo kikuu katika jimbo la Michigan ambaye alifufua teknolojia hiyo.
We had a lot of government funding into millions and millions of dollars to put all of this whole system together and then test it in Texas, Arizona, California, and Michigan.
Tulikuwa na fedha nyingi za serikali, tuliingiza mamilioni na mamilioni ya fedha kuweka mifumo hii yote pamoja na kisha kuijaribu huko Texas, Arizona, California na Michigan. Na hizi sisi vyuo vikuu vyote vinne vilivyofanya kazi na sisi.
And these were all four universities that worked with us. So this is not something we put in a little container in the backyard, my backyard, and now we're saying it's the best in the world.
Kwa hivyo weka tu chombo kidogo kwenye shamba, shamba langu lililopo nyuma, na sasa tunasema ni bora zaidi kwamba dunia imefanyiwa majaribio.
It's been tested.
Shem Kuya, mtafiti katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta nchini Kenya, ni mmoja wa wanasayansi wanaoongoza majaribio ya teknolojia hiyo nchini humo.
We have tested the technology with
Tumejaribu teknolojia ya ng'ombe, pia tumejaribu teknolojia ya mahindi na tukagundua kuwa mashamba ambayo tulikuwa tumeweka utando huu yalikuwa na tija zaidi.
Teknolojia hiyo hadi sasa imefanyiwa majaribio nchini Zimbabwe na Kenya na pia inapata sifa nzuri. Florence Mutisia, mkulima katika kijiji cha Ulilinzi, amepeleka teknolojia hiyo katika shamba lake.
Hii teknoloji wakati ilikuja ndio tulianza nao, tukasoma, nikaona manufaa ya hii mchanga yangu ya changarawe na nikaanza kupanda.
Umbali wa mita chache tu, N Mutunga anavuna mboga ya majani mfano wa sukuma wiki katika shamba lake.
Hii teknolojia ni nzuri sana, ni nzuri sana. Mi naweza sema ni nzuri, manake waliponiwekea hii mara ya kwanza tulipata mahindi mingi. Hata sasa tunafurahia, manake unaona mboga na hakuna mahali kwingine kuna mboga kama hii.
Kituo cha kimataifa cha kilimo cha Kitropic ni miongoni mwa mashirika yanayoongoza majaribio ya teknolojia ya uhifadhi wa maji chini ya ardhi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, na inasema inaweza kuleta mapinduzi ya kijani kwa muda mrefu, kama anavyosema Silivia Nyawira, mtafiti katika kituo hicho.
In addition to the technologies,
Mbali na teknolojia hiyo, wakulima kama wataendelea kuomba kwa mfano mbolea, kuhifadhi mabaki ya mazao kwenye udongo, halafu kuna ujenzi wa suala la kaboni. Kwa hiyo hata katika miaka 5 ijayo, mavuno ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika viwanja ambavyo vina teknolojia hiyo yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi.
Mbali na kuboresha mavuno ya mazao, wataalam wanasema teknolojia hiyo pia inaweza kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kupitia mlolongo wa carbon. Upungufu mkubwa wa teknolojia hii mpya ya uhifadhi wa maji ni gharama kubwa na kazi inayohusika. Inagharimu kati ya dola 1250 hadi dola 2000 za Marekani kununua utando maalum wa kufidia hekta moja ya ardhi. Changamoto iliyopo hivi sasa ni kuifanya teknolojia hii ipatikane kwa wakulima katika maeneo ya mbali ambayo wanahitaji zaidi teknolojia hii. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.